Waislamu nchini wamejumuika na wenzao ulimwenguni kuadhimisha siku ya Eid, sikukuu ya Eid ul Adha inayofahamika kama Eid ya kuchinja. Jumbe za amani zimeenezwa kwenye mikutano ya sherehe hizo licha ya baadhi yao kutofautiana kuhusiana na siku ya kuadhimisha sikukuu hiyo. Makori Ongechi anatupasha zaidi.
Jumanne ya leo imeshuhudia maelfu ya Waislamu waliomiminika katika misikiti na maeneo ya kuabudu tofauti ili kusherehekea na kuadhimisha sikukuu ya Eid ul Adha. Katika uwanja wa Tononoka mjini Mombasa, maelfu ya Waislamu waliamkia kupiga dua na kujumuika na wenzao kwenye siku hii yenye umuhimu mkubwa kwao. Jumbe za amani zikisheheni miongoni mwa viongozi wa dini na wote waliofika kwa swala. Hii ni licha ya kadhi mkuu kutoa tarehe iliyokinzana na ile iliyochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali.
Tunahimiza Waislamu wawe ni wenye kuwakumbuka pia wasiojiweza ambao kwamba hali yao iko chini kwa siku kama hii, nao wawe ni wenye kushangilia, wawe ni wenye kufurahikia.
Kwamba tumepata siku hii kwamba ni public holiday, na tunaomba katika idi zetu zote mbili, Eidul Adha na Eidul Fitri, iwe zitaendelea kusherehekewa Kenya na Wakenya wote kama hii siku ya leo.
Hapa Nairobi kwenye misikiti tofauti, sherehe hizo zilishika kasi tangu majira ya saa 12 asubuhi. Katika uwanja wa shule ya upili ya Eastleigh, mamia walikongamana kusherehekea siku hii. Taswira kama hiyo imeshuhudiwa mjini Nakuru na Garissa, huku kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale, ambaye aliungana na waumini wengine kuadhimisha siku hiyo mjini Garissa, akirejelea kauli yake ya kumlaumu kadhi mkuu kwa mgawanyiko ulioshuhudiwa kuhusu tarehe ya Eid.
Under the Constitution, Article 170, the Qadi Court has three functions: marriage, divorce, and inheritance. He has no business guiding the Muslims on the day they should perform the Eid ul-Adha or Eid ul-Fitr.
Katika msikiti wa Kongo kule Diani, viongozi walipiga jeki madai ya Duale kwamba kadhi mkuu amekuwa akiwapotosha Waislamu. Aidha, wenyeji wa kaunti ya Kwale wamelazimika kuagiza nyama kutoka nje ya kaunti hii baada ya visa vya ugonjwa wa Rift Valley Fever kuripotiwa. Waislamu kote duniani wanasherehekea sherehe za Eid al-Adha zinazofanyika baada ya hija kufanyika kila mwaka mjini Mecca. Wakati huu wao huchinja mbuzi na kula kwa wingi.